Kwa majina naitwa Mr. Francis Mtembei. Mimi ni mratibu wa dawati la jinsia kutoka Chuo cha Afya Mwanza City College, lakini pia ni mkufunzi kutoka katika idara ya ustawi wa jamii. Tuko hapa jijini Dodoma kwenye mkutano wa maafisa wa ustawi wa jamii ambapo leo ni siku ya pili, na tunashukuru sana sisi kama Mwanza City College tumefika hapa kwa ajili ya kujumuika na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhakikisha kwamba tunapata elimu ambayo sisi kama wakufunzi tutaenda kuipeleka kule chuoni kwetu. Tumejifunza mambo mengi sana na tunaahidi kwamba Watanzania mtuamini, mtuletee vijana wenu kwa ajili ya kuja chuoni kwetu kwa ajili ya kuweza kuwapa ile elimu bora. Na bahati nzuri mgeni rasmi jana Dr. Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu ameongelea mustakabali mzuri wa taifa, namna ambavyo kada ya ustawi wa jamii sasa hivi inaenda kuwa chachu katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho tumejifunza hapa jijini Dodoma, sisi kama Chuo cha Afya Mwanza City College tutaenda kutekeleza yale yote kwa kutoa wataalamu bora wa ustawi wa jamii ambao watakuja kusaidia taifa letu. Na huu hapa jambo kubwa ambalo alilisisitiza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko ni namna ambavyo sisi kama Watanzania au wazazi wahakikishe kwamba wanakuwa na malezi bora kwa vijana, lakini pia imeonekana kwamba watoto ambao wako mitaani, asilimia kubwa, asilimia 40 ya watoto ambao wako mitaani wanasababishwa na uvunjifu wa ndoa ambazo zinakuwa zimevunjika. Kwa hiyo sisi kama maafisa wa ustawi wa jamii tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunasolve migogoro yote ambayo inakuwa kwenye jamii kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu.